Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza hakikisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tunafahamu nyakati hizi Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kutamba na ngoma yake ambayo inaitwa Yataisha. So moja kati ya rekodi ambayo jamaa ametumia ubunifu wa kutosha sana kwenye ile ngoma na mambo yakawa yako mengi sana. Sasa issue nzima tunakumbuka Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba huu ni mwaka ambao anaenda kufanya mambo makubwa zaidi, lakini pia ni mwaka ambao anaenda kushangaza kila kitu. So by the way, Haji Manara naye pia akaweza kuandika ya kwake akiweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa vile vitu ambavyo anaweza kuvifanya, na moja kati ya issue ambayo amesema sio kwa ubora tu wa mistari na wimbo wenyewe, sio kwa hit songs, lakini pia sio kwa melody, na yeye ameonekana pia kumkubali mshikaji kile ambacho anaendelea kukifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya issue ambayo Haji ameweza kuzizungumza sana, lakini kaweza kuongea vitu vingi sana, na moja kati ya vitu anasema kuna muda unaweza kuwa kwamba unacheka sana, anasema ukiona au kusikia Nasibu anafananishwa na Azad, kwamba jamaa anajaribu kukompea issue ya kumfananisha Diamond Platnumz na wasanii wengine kwamba ni kitu ambacho kinakuwa hakiko sawa kabisa. Lakini bwana mdogo Konde Boy Harmonize sasa hivi yuko Rwanda kule na inaonekana kama ni Mnyarwanda hivi, so ni moja kati ya vitu tu ambavyo vinaendelea. Sijajua ni kiki au pengine issue iko vipi, lakini tu ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So Diamond Platnumz sasa hivi anatamba pia na project yake, na of course pengine Haji Manara kitu ambacho ameweza kukiandika pengine ni kujaribu pia kukompea watu ambavyo wanavyojaribu kusema issue ya Diamond na Harmonize. So moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sana. Ya kikubwa usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment leo kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo mimi naendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.